Mwana IBM Channel na MBM Channel, ukuu wa Mwafrika na wababe wa kivita. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Lakini tunaangalia katika hizi harakati Afrika, amini China kujenga vituo vya polisi Afrika ikiwemo na Tanzania. Na hii ni aibu kwa sababu eti wa China wanakuja kujenga kwetu sisi hivi vituo vya polisi, na wanasema kuwa ili raia wao wakikosea na waweze kufanyaje, waweze kuchukuliwa hatua na kupelekwa kwenye vituo vyao. It means kuwa vituo vyetu sisi kama wa Afrika au kama Tanzania havina ubora. Okay. Lakini mada yangu kwa siku ya leo ni nini hasa ninachotaka kukiongelea? Ninachotaka kukiongelea ni kuwa unaweza ukaona hii ni habari ambayo siku zote tunawaambiaga kuwa Western media zipo kwa ajili ya kupropagate ideas zao kwa ajili ya their own interest, kwa ajili ya maslahi yao. Hii habari imepostiwa kwenye BBC Swahili. BBC Swahili ndo wameposti habari kuwa I mean China inataka kujenga vituo vya polisi ikiwemo na Tanzania. Kwa watu wakaanza tayari wakaanza kulalamika, lakini tunagundua kuwa balozi ambaye ni wa China kule, yani balozi wa China wa Tanzania kule China akasema hili jambo ni jambo ambalo halipo. Nikaona na mimi nisikae kimya, na mimi nije nichambue, kwa sababu Afrika inanihusu, kwa sababu Tanzania pia inanihusu. Kwa hiyo sasa, kitu kimoja hapa unatakiwa uelewe kuwa hawa ndugu zetu hawa magharibi, hawa nchi za magharibi kama NATO, nchi I mean, yale majeshi ya NATO, lakini nchi za Ulaya tuseme kwa ujumla wake Umoja wa Ulaya, lakini na nchi kama Uingereza, nchi kama Canada, nchi kama Ujerumani, nchi kama Ufaransa kwa Emmanuel Macron, na nchi kama Marekani ambapo Marekani ndo kiranja wao, kiranja mkuu. Unatakiwa ujue kitu kimoja kuwa wamepoteza ushawishi Afrika. Na katika kupoteza ushawishi Afrika wakaja kugundua kuwa Mchina sasa hivi ndio amepata ushawishi mkubwa sana katika bara la Afrika, kwa sababu ukumbuke Mchina anaijenga Afrika, sijui na mikataba gani ambayo, lakini Mchina ndo anaijenga Afrika. Utaona nyumba zinajengwa ni Mchina anajenga, utaona barabara zinajengwa na Mchina, utaona reli zinajengwa na Mchina, utaona viwanja vya ndege vinajengwa na Mchina, na sasa hivi amekuja Mrusi. Kwa hiyo Mchina kupitia kitu inaitwa Silk Road Trade Route na win-win situation, hawa watu wa magharibi wameanza kupata wasiwasi, kwa sababu kumbuke China hapa Afrika amewekeza kwa 3%, wakati Marekani ni 1% tu. Kwa hiyo ushawishi wa China unazidi kukua siku baada ya siku huku Afrika. Sasa hizi Western media sasa wameamua kuleta propaganda, wameamua kuja na propaganda kwa ajili ya kumchafua Mchina. Hilo nataka ulielewe. Wameamua kuja na propaganda kwa ajili ya kumchafua Mchina ili Waafrika wamchukie Mchina, kama jinsi ambavyo Waafrika wengi tulikuwa tunamchukia Mwarabu, tukijua Mwarabu ni mtu mbaya. Ndiyo propaganda wamekuja nayo, wameamua kuja na hiyo propaganda ili Waafrika waweze kumchukia Mchina. Sasa Mchina amekuja na hiyo niliyokuambia ambayo ni Silk Road route kitu kama hicho, lakini na win-win situation. Alafu hapa kuna nani? Kuna huyu Mkorea, Mkorea, amini Mrusi. Nampenda sana Mkorea, ndio maana mara nyingi sana na nini. Okay, hapa kuna Mrusi. Mrusi naye amekuja na cooperation to cooperation. Huyu Mchina amekuja na win-win situation, alafu Mrusi amekuja na cooperation to cooperation, na Mrusi ndio amekuja kuzisaidia nchi za bara la Afrika kuondokana na vikundi vya ugaidi. Mrusi ndio amekuja kuondoa yale makundi ya kigaidi, mfano kama Afrika ya Magharibi pale, unaona kilikuwa ni kitu ambacho akiingia akilini eti Ufaransa ni kanchi kadogo sana ambako kana tani, ni nchi ya nne kwa kuwa na shehena ya dhahabu, ana tani zaidi ya 2000 pale Ufaransa, hana mgodi hata mmoja. Alafu njoo nchi ya Mali ndio inayoongoza huko Afrika kwa kuwa na migodi 860 ya dhahabu, alafu hawana tani hata moja ya dhahabu. Bado Ufaransa ndo iko Mali kuisaidia serikali ya Mali kupambana na waasi. Huu ni uhuni. Ndio maana unaona pale Assimi Goita akasema no, mimi nani kwa ndio maana wakaja sana ile cooperation to cooperation kwa wale manyang'au, wale magaidi ambao wamepandikizwa na mataifa haya ambayo tunayaongelea, mataifa ya ughaibuni huko, mataifa ya manyang'au, wale magaidi wale wote, Putin ndio ameisaidia, amesaidia hiyo Afrika Magharibi. Kwa hiyo sasa wameona kwa sababu wanapoteza ushawishi katika bara la Afrika, wameamua kuja na propaganda. Na hizi propaganda ndio maana unaona hii habari ilipostiwa ni kwenye BBC Swahili. BBC Swahili wameiposti habari, alafu baada ya kuiposti habari ikaenda hivyo, alafu baadaye sasa ndo tunaona balozi amekuja kukanusha kuwa hapana, hicho kitu hakipo na wala hakiwezi kutokea kuwa eti China inajenga vituo vya polisi hapa Tanzania ili raia wao watakapokuwa wamekosea basi waende kwenye vituo vyao. Ni kitu ambacho hakipo, lakini ukumbuke kuwa wanatumia propaganda. Mfano, unaona hii vita ya Urusi na Ukraine. Hii vita ya Urusi na Ukraine imejaa propaganda za kutosha, imejaa propaganda ambazo sio za mchezo. Na tukumbuke kitu kimoja kuwa nilikuwa naangalia nafuatilia mahali kwenye channel fulani hivi ya YouTube, rafiki yangu mmoja nilitumia linki, nikashangaa walikuwa wanachambua, hawa ni wazungu, walikuwa wanachambua wakasema hii vita ni propaganda na usiamini propaganda za vita. Wakawa wanaonyesha namna gani Zelensky anaingia studio kurekodi, akisha rekodi pale studio, alafu wanatoa ile green screen huku nyuma, inaonekana kama yuko barabarani kule ambako kumeharibiwa, watu wamepiga. Haya, ukiacha hiyo, hawa Hollywood wako pale Ukraine, na ukiacha sasa hivi, kwa sababu sasa hivi pale Kivu kuna hiyo kamikaze drone ambayo yenyewe ukiipiga inalipuka, ikikupiga inalipuka. Kuna mdau mmoja hapa alisema ile iko kama Mandonga, yani Mandonga akikupiga unaonekana wewe umepigwa, ukimpiga unaonekana umepigwa. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa ukiachana na sasa hivi, kwa sababu baada ya kufanya ugaidi kwenye ile jimbo la nini Crimea, lile daraja, ndio hapo sasa huyu Vladimir Putin akaenda akazinunua zile drones kule Irani, lakini zikitoka Irani zinatoka na jina Shahidi, zinaitwa Shahidi drones, lakini zikifika Urusi zinabadilishwa jina kuwa kamikaze. Lakini bado Irani naye amekataa, amesema sio mimi ninayemuuzia. Kwa hiyo sasa ndio mambo ya vita. Mambo ya vita pia ni kuonyesha uwezo ulionao. Lakini pale mwanzo pale wakati Urusi ameanza ile operation yake pale Ukraine, tulikuwa tunaona kabisa watu wanapangwa, alafu kamera wanarekodi na kuna director, haya action, wanakuwa kama wanakimbia hivi na nini. Hizo zote ni propaganda. Okay, kuna video moja mliwahi kuiona hata hapa IBM niliwahi kuiweka hapa, mliwahi kuiona watu wanachokifanya huku nini, huku nyuma, yani mtangazaji anatangaza kama hivi niko anatangaza, alafu huku nyuma kuna maiti zimelazwa zimepangwa hivi, alafu kuna maiti moja ikawa inajiweka vizuri kwenye nini, kwenye begi. Kwa hiyo vita ni propaganda, wale ni wazee wa propaganda, wanatumia vyombo vyao vikubwa kama CNN, wanatumia vyombo vyao vikubwa kama BBC, wanatumia vyombo vyao vikubwa kama Al Jazeera. Al Jazeera mwanzo ilikuwa kweli ni harakati, lakini sasa hivi wameamua kuunga mkono juhudi. Haya, vyombo kama Sky News na hivyo ndio maana unaona hii habari chanzo chake ilikuwa ni BBC Swahili, wakati hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo Mchina anaijenga Afrika, Mchina amekuja kuijenga Afrika. Putin na amini huyu Mchina kwanza mwenyewe amekuja na kitu inaitwa win-win situation. Win-win situation, upate na mimi nipate, sio uninyonye au mimi nikunyonya. Hapana, unakuwa ni unyonyaji huo. Lakini amekuja na win-win situation. Ukiacha Mchina, amekuja Mrusi hapa, amekuja naye na cooperation to cooperation. Tufanye biashara, tutachimba madini alafu tutauziana haya madini, tutauziana hizi dhahabu. Mimi nitakuletea fedha au chochote unachokihitaji, ni msaada wa kijeshi, mimi nitakupa, wewe utanipa madini. Kwa tunafanya ile nini, ile barter trade. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo unatakiwa uweze kuelewa. Na nikiwa namalizia hapa, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, nikiwa namalizia, nakumbuka mwanzo kabisa niliwahi kuongea hiki kitu, lakini nilitukanwa sana. Watu wa kunitukana wakanitukana, lakini hatukati tamaa kwa sababu ndio kazi yetu, ndio kazi Mungu ameweka ndani yangu ya wanaharakati. Na mtu mmoja alisema uwezo ukawa mwalimu wa neno la Mungu huku ni mwanaharakati, wewe ni muongo. Nikamuuliza kuwa kwani ni mwalimu gani au ni mtumishi gani wa Mungu ambaye anakuwa ni mjinga? Hata Biblia ukiisoma yote inaongelea kuhusiana na uzalendo wa taifa la Israeli.
Wale Wayahudi waliokuwepo zamani walikuwa wanaongelea kuhusiana na uzalendo. Ndio maana unaona watu wanalia Yerusalemu imechukuliwa na nini. Kwa nini? Kwa sababu ya uzalendo walionao ndani. Lakini nilikuambia hapa mwanzo, naomba nirudie tena, kwa sababu Mrusi, Mchina, Mhindi, Mkorea Kaskazini na Venezuela na Irani walipanga, huu ni mpango mkakati wa kuangusha dola ya Marekani. Ni mpango mkakati waliopanga wa kuangusha dola ya Marekani. Naomba nirudie tena ili uweze kuelewa vizuri zaidi. Mwaka 1970 kulikuwa na shida ya mafuta duniani. Na baada ya ile shida ya mafuta duniani ikapelekea Marekani kwenda kufanya mkataba na Saudi Arabia kuwa wao watamuuzia, yani Saudi Arabia atawauzia mafuta, wao watampa dola. Na wakaweka mkataba kuwa nchi yoyote duniani anayetaka kwenda kununua mafuta Saudi Arabia lazima atumie, yani fedha yake. Kama hivi kwetu hapa Tanzania hatuendi na T shillings, no, tutachange hili hela yetu kwenye dola. Kwa hiyo ikaipa dola nguvu duniani. Yani dola sio pesa ambayo unasema ni hela ambayo ni kubwa, zipo hela kubwa ambazo zenye thamani zaidi kuliko dola, lakini dola utaikuta popote duniani kwa sababu Marekani aliamua kujitanua kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwa miaka 50, okay, kabla hiyo miaka 50 sijaielezea. Kwa hiyo wakaanzisha kitu inaitwa petrodollar system. Petrodollar system ni mfumo, umeona, huu mfumo wa petroli na dola, yani kwa maana kwamba wewe unapeleka dola, wale wao wanakuuzia nini? Wanakuuzia mafuta. Na imagine kama Saudi Arabia angeshtuka akasema hapana, mimi nataka mafuta waje wanunue kwa pesa yangu, angekuwa mbali mno kiuchumi. Lakini akaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo wakaanzisha kitu inaitwa petrodollar system. Na hiyo huo mfumo huo umekuwa unchallenged kwa muda wa miaka 50. Huo mfumo kuanzia mwaka 1970, na kila aliyejaribu kuchallenge walimnyonga hadharani. Mfano mmojawapo ni Saddam Hussein. Saddam Hussein alisema mimi siwauzii wazungu mafuta, nitawauzia Waarabu wenzangu tena kwa fedha zao, wakamnyonga hadharani. Akaja mtu mwingine mbishi mwingine, mbabe wa kivita huyu, anaitwa Colonel Muammar Gaddafi. Yeye alisema no, mafuta hapa mkitaka kuja kununua msiniletee haya makaratasi kwa maana kwamba dola, na nataka mniletee dhahabu, mimi nitawapa mafuta, nyinyi mtanipa dhahabu. Wakaona huyu anatutania. Mliona zoezi lililofanyika pale la kumuondoa Gaddafi pale Libya. Kwa hiyo na yenyewe ikawa iko hivyo. Kwa hiyo ni mfumo umebaki huko unchallenged. Sasa hawa wakina Putin wameamua kuzunguka ule mfumo, na ndio maana unaona Putin wakati anaenda kuanza ile operation pale Ukraine alikuwa anaelewa kabisa kuwa watawekewa vikwazo, alikuwa anaelewa kabisa, na katika kuwekewa huko vikwazo alijua kabisa. Ndio maana unaona huyu Vladimir Putin alikuwa amejiandaa. Yani yeye, okay, wataalamu wanasema kuwa kabla ya ile operation yake kuanza pale nchini Ukraine, Putin alikaa na wachumi wake akawauliza, je, tunawezaje kuboost uchumi wa Urusi? Wakamwambia, na hii ndio ikawa mikakati mojawapo ya kuboost huo uchumi. Kwa hiyo sasa wakawa wamekuja na Putin alikuwa anaelewa watamwekea vikwazo, na baada ya kumwekea vikwazo akajua wapi atakapowakamatia. Watakapoweka vikwazo atawaambia, na nyinyi mkija kwangu nataka mje mnunue na fedha yangu. Ndio maana unaona sasa hivi ile rubo, hela ya Kirusi, imepanda thamani sana, na kwa sababu vita ni washirika. China ni mshirika mkubwa wa Urusi, India ni mshirika mkubwa wa Urusi, haya na Irani naye ndio amemuuzia hizo kamikaze drones ambazo zinakuambia ukinipiga nalipuka, nikikupiga nalipuka. Kwa hiyo hazina namna, tofauti na drones zingine ambazo zinaenda zinapiga alafu zinarudi, zile hazirudi, ndio maana zinaitwa kamikaze. Kamikaze ni neno ambalo linaonyesha ni askari anayejitoa mhanga, ndio maana yake. Kwa hiyo lazima tuweze kuelewa zote hizo ni propaganda za watu wa magharibi kuitengenezea propaganda China, kuitengenezea propaganda Urusi, na ndio maana unaona pale wameshindwa na vikwazo vyao na nini, huku wanawaaminisha watu kuwa Urusi, Putin ni shetani, Putin si ni warmonger. Kauli kama hizo tumezisikia rais wa Marekani akiwa anaziongea. Those are propaganda, wanatumia propaganda. Na maana ukumbuke Adolf Hitler na Adolf Eichmann pamoja na Genghis Khan waliwahi kusema utakaposhinda vita ya propaganda ni rahisi kupiga taifa lolote lile. Kwa hiyo hii ni propaganda kutokea BBC Swahili, ndio wamekuja wameiposti kuwa China inajenga vituo vya polisi Afrika ikiwemo na Tanzania. Hizo zote ni propaganda, sio wa kuwasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu wamepoteza ushawishi, watu Hawawataki kuwasikia. Ulaya kule kuna maandamano sasa hivi, watu wanaandamana kinyama, yaani wanaandamana. Ufaransa tumeona maandamano na nchi zingine za Ulaya, zile habari hawazitoi. Kwa nini? Kwa sababu zinawagusa wao, lakini wameandamana. Na mtu mwingine anayefuata, mmesikia waziri mkuu wa Uingereza amejiuzuru. Mtu mwingine anayefuata kujiuzuru ni Emmanuel Macron, huyu rais wa Ufaransa huyu. Mtaniambia ninyi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Ufaransa hawamtaki, wanataka cha kwanza ajiondoe NATO, alafu nchi kishajiondoa NATO wafanye biashara na Urusi, kwa sababu maisha yamekuwa ni magumu. Urusi vitu vyake, mafuta, gesi ni bei chini, wao wamekataa. Sasa hivi unaona wanalala giza. Kwa hiyo hizo ni propaganda, na siku zote hapa IBM tumejitolea kukuambia propaganda ili uziepuke hizo propaganda na uachane na maisha ya michongo michongo, uishi maisha ambayo ni maisha halisi kabisa. Mimi nikushukuru sana mwana IBM Channel, asante sana, lakini nikuambie usisahau kupata kitabu chako cha Ukuu wa Mwafrika, Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Basi tunaweza tukawasiliana hapa hapa IBM kwa namba zilizoko hapo, basi na wewe utakipata hiki kitabu chako. Asante sana.